Aisha alikuwa msichana mwenye uso wa kupendeza na moyo safi, aliyejulikana na watu wengi kijijini kwa heshima na upole wake. Alikuwa na ndoto kubwa za kusoma na kuwa daktari siku moja, ili aweze kuwasaidia watu katika kijiji chake na kwingineko. Maisha yake yalikuwa ya furaha alipokuwa akiishi na baba yake pekee, kwa kuwa alikuwa baba mwenye upendo aliyefanya kila kitu kuhakikisha binti yake hapungukiwi na chochote. Lakini ndoto na furaha hiyo zilivunjika pale baba yake alipofariki ghafla baada ya kuugua kwa muda mfupi. Baada ya kifo cha baba yake, maisha ya Aisha yalibadilika kabisa. Mama yake mzazi alikuwa amefariki miaka mingi iliyopita, na hivyo Aisha akabaki chini ya malezi ya mama wa kambo wake, Bisa Zubeda, na dada wa kambo aitwaye Mariam. Mwanzoni, Aisha alidhani kuwa Zubeda atamchukulia kama mtoto wake mwenyewe, lakini kadri siku zilivyopita, aligundua kuwa mama huyo hakuwa na upendo wowote kwake. Zubeda alikuwa na moyo mgumu na roho ya tamaa. Mara tu baada ya mazishi ya baba yake Aisha, alianza kujimilikisha mali zote za marehemu bila kujali haki za Aisha. Akachukua pesa, mashamba na hata nyumba walizoachiwa akidai ni mali yake kwa sababu yeye ndiye mke wa mwisho wa baba wa Aisha. Mariam, dada wa kambo, naye hakuwa tofauti na mamake. Alimchukulia Aisha kama mtu duni na mara nyingi alimdhihaki kwa kuvaa nguo za zamani na kuishi kwa heshima bila kujua anachokipanga. Mara nyingi Aisha alikuwa akitumikishwa kama mtumishi wa nyumba, akifanya kazi zote nzito za kupika, kufua na kusafisha, huku Zubeda na Mariam wakifurahia maisha ya raha. Hata hivyo, Aisha hakuwahi kupoteza matumaini yake. Kila usiku alipomaliza kazi zake, alikaa karibu na taa ndogo akisoma vitabu vidogo alivyobakiza kutoka kwa baba yake, akijua kuwa siku moja ndoto zake zitatimia. Lakini hakujua kuwa mama wa kambo alikuwa na mipango mibaya zaidi juu yake, mipango ambayo ingejaribu kuua kabisa ndoto zake za uhuru na maisha bora. Siku za Aisha zilijaa mateso na majonzi. Kila alfajiri, kabla ya jua kuchomoza, mama wa kambo wake, Bilib Zubeda, alimwamsha kwa sauti kali na amri zisizokuwa na huruma. Aisha, amka! Safisha nyumba nzima kabla ya wageni kufika. Na usisahau kuosha nguo zote zikiwemo zangu na za Mariam. Hiyo ilikuwa desturi ya kila siku, na Aisha alitii kimya kimya, akijua kuwa kinyume chake kingemgharimu kichapo au maneno ya fedheha. Zubeda hakuwahi kumwona Aisha kama binti wa familia. Badala yake, alimuona kama mtumishi wa bure aliyepaswa kufanya kazi zote nzito bila kulipwa chochote. Wakati Aisha akihangaika kusafisha nyumba, kufua nguo na kupika chakula, Zubeda na Mariam walikaa wakifurahia maisha, mara nyingi wakimkosoa na kumtukana bila sababu. Hata kupika hujui vizuri, ni nini unachojua wewe? Zubeda alitamka mara kwa mara, huku Mariam akimcheka kwa dharau. Mariam, dada wa kambo, alimchukia Aisha kwa wivu na kiburi. Kila mara alimdhihaki kwa kuvaa nguo zilizochakaa ambazo zilibaki tangu enzi za baba yao. Hahaha, angalia alivyo. Anaonekana kama binti wa ombaomba, Mariam alizoea kusema kwa sauti kubwa, hasa pale wageni walipokuwepo. Kauli hizo zilimuumiza Aisha moyoni, lakini aliendelea kuvumilia kwa sababu hakuwa na pakwenda. Zaidi ya mateso ya maneno na kazi, mama wa kambo alihakikisha Aisha hapati faida yoyote ya mali alizoachwa na baba yake. Mali zote kutoka kwa pesa, mashamba, hadi nyumba, Zubeda alijimilikisha kihalali mbele ya macho ya watu kwa hila na uongo. Alidai kuwa kwa kuwa yeye ndiye mke wa mwisho, basi kila kitu ni chake. Aisha alibaki na kumbukumbu tu za baba yake na ndoto za mbali. Ndugu wa mbali waliokuwa wakimtia moyo enzi za baba yake walipotea baada ya mazishi. Wengi waliogopa kuingilia mambo ya kifamilia, wengine wakiwa na tamaa ya mali walizotoroka baada ya Zubeda kuonyesha ubabe. Aisha akabaki peke yake, hana msaada wala mtu wa kumfariji. Kila usiku, akiwa amelala kitandani kwenye chumba kidogo kilicho nyuma ya nyumba, Aisha alijua kesho italeta mateso mengine zaidi. Alimwomba Mungu kwa machozi, akitumaini siku moja maisha yake yangalibadilika, lakini hakujua mateso yake yalikuwa bado hayajaanza. Siku moja, Bio Ninosiri Zubeda alipokuwa akizungumza na majirani kwenye kikao cha kijiji, alisikia habari kuhusu kijana mmoja aliyeishi kwenye kijiji cha jirani. Jina lake lilikuwa Saidi na alijulikana kama kijana mwenye bidii lakini maskini sana. Watu walimfahamu kama fundi mdogo wa useremala aliyekuwa akihangaika kupata riziki ya kila siku. Kwa macho ya kawaida, Saidi hakuwa mtu wa kuvutia kwa familia yoyote yenye tamaa ya mali. Mara tu Bise Zubeda aliposikia habari hizo, wazo baya likamjia kichwani. Alitabasamu kwa ujanja, akipanga mpango wa kumuoza Aisha kwa Saidi haraka iwezekanavyo. Huyu binti ananikwaza kila siku. Kama nikiendelea kumweka hapa, atakuja kudai mali ya baba yake. Bora nimtoe mikononi mwangu sasa hivi, alijiambia kwa sauti ya chini, huku macho yake yakiangaza kwa tamaa. Baadaye usiku huo, alikaa na Mariam kupanga kila kitu. Mama, kweli utamuoza Aisha kwa yule fundi maskini? Mariam aliuliza kwa mshangao. Zubeda alitabasamu kwa dharau na kusema, ndiyo, mtoto wangu. Tukishamuondoa hapa, mali yote itabaki mikononi mwetu. Na nani atampenda tena baada ya kuolewa na mtu kama huyo? Atakuwa amepotea kabisa. Siku iliyofuata, Zubeda alimuita Aisha sebuleni kwa sauti ya ukali. Aisha, nimepanga ndoa yako. Kuna kijana mzuri, mchapakazi, atakuoa. Harusi itafanyika ndani ya wiki 2, alisema kwa msisitizo. Maneno hayo yalimgonga Aisha kama radi. Alianza kulia huku akitetemeka. Mama, tafadhali usinilazimishe. Bado sijamaliza masomo yangu na hata simjui huyo kijana. Tafadhali nipe muda, aliomba kwa sauti ya majonzi. Lakini Zubeda hakuwa na huruma. Uso wake ulijaa hasira na ubabe. Aisha, hapa sio hoteli. Huna haki ya kuamua chochote. Ama uolewe na huyo kijana au uondoke kabisa nyumbani kwangu leo, alifoka huku akimkazia macho. Aisha alijua hana pa kwenda wala mtu wa kumlinda. Moyo wake ulijawa na huzuni na hofu, akijua ndoto zake za kusoma na maisha bora zilikuwa zinaporomoka mikononi mwa mtu ambaye alipaswa kumlinda na kumpenda kama mama. Baada ya Aisha kulazimishwa kukubali kwa hofu, maandalizi ya harusi yalianza mara moja. Zubeda hakuwa na nia ya kufanya sherehe kubwa, lengo lake lilikuwa ni kumwondoa Aisha nyumbani haraka iwezekanavyo ili asibaki na nafasi ya kubadilisha mawazo. Yote yalipangwa kwa haraka, bila hata kumshirikisha Aisha kwenye maamuzi yoyote kuhusu vazi, wageni au hata chakula kitakachotumika siku hiyo. Kila siku Mariam na mama yake walikuwa wakizunguka kijiji wakipeleka mialiko na kupanga mambo kwa sauti za furaha, huku Aisha akibaki nyumbani akisafisha na kuandaa kila kitu kama vile yeye si bibi harusi bali mfanyakazi tu. Harusi ni yako, lakini hutashiriki kupanga chochote. Wacha sisi tuamua kila kitu kwa niaba yako, Mariam alimwambia kwa dharau huku akicheka. Siku ya harusi ilipofika, Aisha alihisi moyo wake ukiporomoka kwa huzuni. Asubuhi na mapema, mama wa kambo alimuita na kumpa gauni la zamani la harusi lililowahi kuvaliwa na mama yake mzazi miaka mingi iliyopita. Likiwa limechakaa kidogo na harufu ya zamani, gauni hilo lilimkumbusha Aisha kumbukumbu za upendo wa mama yake. Machozi yakaanza kumtiririka mashavuni wakati akilivaa, akijua kuwa mama yake hangeweza kamwe kuzuia mateso haya. Mariam akiwa amevaa nguo mpya na za kifahari, alimwangalia Aisha kwa tabasamu la dharau. Hahaha, angalia alivyo. Maskini anaolewa na maskini, mnalingana vizuri kabisa, alitamka kwa sauti kubwa, akihakikisha kila mtu anasikia maneno hayo. Wageni wa harusi walianza kufika, wengi wao wakiwa majirani na watu wa kijiji. Walipoona uso wa Aisha uliojaa majonzi na huzuni, walishangaa kwa nini bibi harusi alikuwa hana tabasamu hata kidogo. Kwa nini anaonekana kama anazikishwa badala ya kuolewa? Mmoja wao alijiuliza kwa sauti ya chini. Lakini hakuna aliyejua ukweli uliokuwa ukijificha nyuma ya pazia kwamba harusi hii haikuwa ya mapenzi, bali mpango wa tamaa na unyanyasaji. Na kwa kila dakika iliyopita, moyo wa Aisha ulizidi kupasuka, huku akikata tamaa kabisa na ndoto zake zote. Muda wa harusi ulipowadia, Aisha aliketi kimya huku akijaribu kuzuia machozi yasiangukie gauni lake la zamani. Hofu na huzuni zilimjaa, moyo wake ukipiga kwa nguvu kila dakika alipokumbuka kuwa baada ya siku hii, maisha yake yangekuwa mikononi mwa mtu asiyemjua. Ghafla, watu walitulia walipoona bwana harusi, Saidi, akiingia kwenye eneo la sherehe. Alikuwa amevaa nguo za kawaida, shati jeupe lililopauka na suruali ya rangi ya kahawia, na miguu yake ikiwa imevalishwa viatu vilivyochakaa kidogo. Uso wake ulionekana mpole na wa heshima, lakini kwa macho ya watu wengi hakuonekana kuwa na chochote cha maana maishani. Zubeda alitabasamu kwa furaha ya ujanja alipomwona Saidi. Huyu ndiye bwana harusi anayemfaa Aisha kabisa. Sasa ataishi maisha ya mateso na hatarudi kudai mali yoyote kutoka kwangu, alijiambia moyoni, akijua mpango wake umefanikiwa. Mariam naye alishindwa kuficha kicheko chake cha dharau. Angalia, Maskini kweli kweli. Aisha na yeye wanalingana vizuri kabisa, alimnong'oneza mama yake huku akitabasamu. Aisha alipomuona Said kwa mara ya kwanza, moyo wake ulianguka chini kwa huzuni zaidi. Ingawa alikuwa na uso wa upole na maneno ya heshima, alionekana ni kijana wa hali ya chini kabisa. Hata hivyo, kwa kuwa hakuwa na pakwenda na hakuwa na mtu wa kumlinda, Aisha alijilazimisha kumkubali kwa unyenyekevu. Aliamua kutii kama mume wake, akiamini huenda siku moja angeweza kujenga maisha mapya kwa bidii na uvumilivu. Baada ya sherehe fupi iliyojaa vicheko vya dharau na minong'ono ya watu, Saidi alimshika mkono Aisha kwa upole na kumwongoza kuelekea nyumbani kwake. Macho ya Aisha yalijaa machozi alipowaaga kwa haraka majirani na mashoga zake wa zamani, akijua huenda asiwapate tena. Waliondoka kwa kutumia gari dogo la abiria kuelekea kijijini kwa Saidi. Aisha alikaa kimya njiani akitazama mandhari ya vijiji wakipita, huku moyo wake ukiwa na mchanganyiko wa hofu, huzuni na maswali yasiyo na majibu. Alijua maisha mapya yalianza siku hiyo, lakini hakuwa na hakika kama angeweza kustahimili changamoto zilizokuwa mbele yake. Baada ya safari ndefu na ya kimya, gari dogo lililowabeba Aisha na Saidi liliwasili katika kijiji kidogo kilicho mbali na miji mikuu. Njia ilikuwa ya vumbi na nyumba nyingi zilikuwa za udongo na mabati yaliyopauka. Aisha alitazama mazingira hayo kwa hofu na mshangao, akijua sasa ndipo angeishi maisha yake mapya. Walipofika, Saidi alimpeleka moja kwa moja kwenye nyumba ndogo ya kawaida iliyojengwa kwa matofali na paa la mabati yaliyokuwa na kutu kidogo. Nyumba hiyo ilikuwa na chumba kimoja cha kulala, jiko dogo la nje na sehemu ndogo ya kukaa. Hakukuwa na vitu vya kifahari wala fanicha nyingi, meza ndogo ya mbao, vitanda viwili vya kamba na mikeka ya kukalia. Aisha alihisi maumivu moyoni alipoyaona hayo, hasa kwa kuwa alizaliwa na kukulia kwenye nyumba yenye nafasi na vitu vizuri. Lakini kwa mshangao wa Saidi, hakuonyesha kiburi wala kulalamika. Badala yake, aliweka begi lake kando na kuanza kusafisha sehemu hiyo kwa furaha ya ndani. Hii ni nyumba yetu sasa na nitaifanya iwe mahali pa amani, alijiambia kwa moyo wake. Siku ya kwanza walipokula chakula cha jioni kilikuwa ni uji na maharagwe kidogo. Said alimwangalia Aisha kwa macho ya uchungu akitarajia atakasirika au kulalamika, lakini Aisha alitabasamu na kusema kwa upole, "Shukrani kwa chakula hiki, mume wangu. Siku moja tukifanya bidii, naamini tutakula vyema zaidi." Maneno hayo yalimgusa Said sana. Moyoni alijiuliza kama kweli Aisha alikubali maisha haya kwa mapenzi au alikuwa akijilazimisha. Kwa muda mfupi, alianza kugundua kuwa Aisha alikuwa na moyo safi, tofauti na wanawake wengi aliowahi kukutana nao. Usiku ulipokaribia, Aisha alimwomba mumewe kwa sauti ya matumaini. "Mume wangu, tuzidishe bidii. Naamini siku moja maisha yetu yatabadilika na tutakuwa na nyumba kubwa na familia yenye furaha." Said alimwangalia kimya kimya, akijua moyoni kwamba maisha haya ya shida yalikuwa uongo aliouunda kwa makusudi ili kujaribu moyo wa Aisha na kuona kama kweli anampenda kwa dhati. Maisha ya Aisha na Saidi yaliendelea kwa utulivu kwa siku kadhaa, ingawa yalikuwa ya kawaida na yenye changamoto. Kila siku, Saidi alionekana kama kijana mnyenyekevu mwenye mapenzi ya kweli kwa mke wake, akifanya kazi za mikono na mara nyingine akiuza mbao na vitu vidogo sokoni. Aisha hakuwahi kuonyesha dalili za kuchoka au kukata tamaa licha ya ugumu wa maisha yao. Lakini siku moja asubuhi, hali ya ajabu ilitokea. Wakiwa wanakunywa chai ya moto kwenye meza ndogo ya mbao, simu ya Saidi ililia kwa mlio wa kifahari ambao Aisha hakuwahi kuusikia hapo awali. Badala ya kupokea simu hiyo pale pale, Saidi alisimama ghafla na kutoka nje, akionekana na wasiwasi mkubwa. Aisha alibaki ndani akijiuliza, kwa nini anaongea kwa siri? Nani huyo anayempigia simu? Alitazama dirishani kwa makini na kumuona mumewe akizungumza kwa sauti ya chini huku akitembea huku na kule kwa haraka. Alionekana kama mtu anayeficha jambo kubwa. Baada ya dakika chache, alirudi ndani akiwa ametulia, lakini uso wake ukionekana kuficha kitu. "Mume wangu, nani aliyekupigia simu?" Aisha aliuliza kwa upole. Said akasita kidogo, kisha akasema, "Ah, ni rafiki yangu tu. Kuna kazi ya dharura mjini, lazima niende mara moja." Hata hivyo, alikataa kueleza zaidi, jambo lililomfanya Aisha ahisi kuna kitu kisichokuwa sawa. Dakika chache baadaye, Aisha alisikia mlio wa injini kali ukikaribia.
Alipotoka nje, alishangaa kuona magari mawili ya kifahari yakiwa yameegeshwa nje ya nyumba yao ya kawaida. Wanaume waliovaa suti safi walimkaribisha Saidi kwa heshima kubwa, wakimfungulia mlango wa gari la kifahari kana kwamba alikuwa mtu muhimu sana. Aisha alibaki kustaajabu, akijiuliza maswali tele. Kwa nini mtu kama mume wangu, ambaye naona kila siku akihangaika, anachukuliwa na magari ya kifahari hivi? Na hao wanaume wanamuita bwana kwa heshima. Moyo wake ulijawa na mashaka. Alianza kuhisi kwamba maisha waliokuwa wakiishi hayakuwa ukweli halisi. Saidi alionekana kuwa na siri kubwa aliyokuwa akiificha, na Aisha akajua kuwa muda si mrefu ukweli utajitokeza. Wiki moja baada ya tukio la magari ya kifahari kuja kumchukua Saidi, Aisha aliendelea kuishi na maswali yasiyo na majibu. Kila siku alijikuta akimwangalia mume wake kwa jicho la tofauti, akijiuliza ni nani hasa alikuwa. Ingawa Saidi alirudi kila siku akiwa mnyenyekevu kama kawaida, aliepuka mazungumzo kuhusu safari zake mjini. Siku moja asubuhi, Saidi alimuita Aisha akiwa na sura ya utulivu lakini yenye msisitizo. Mke wangu, alisema kwa sauti ya upole, leo nataka uje nami mjini. Lakini tafadhali usiniulize maswali yoyote njiani. Utajua kila kitu nikikuonyesha mwenyewe. Aisha alishangaa sana, lakini akakubali. Walipanda gari na kuanza safari kuelekea mjini. Kadri walivyokaribia, Aisha aliona majengo makubwa na magari ya kifahari yakipita barabarani. Moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu, hofu na msisimko vikichanganyika. Walipofika katika eneo moja la kifahari, gari lilisimama mbele ya jumba kubwa lenye lango la dhahabu, lililozungukwa na bustani za kuvutia na walinzi waliovaa sare safi. Mara tu waliposhuka, wafanyakazi wengi walikimbia kuwapokea, wakipiga magoti kidogo kwa heshima na kusema kwa sauti ya pamoja, "Karibu nyumbani, bwana tajiri." Aisha alibaki mdomo wazi. Machozi yalimtiririka bila hata kujua, akigeuka kumtazama Saidi kwa mshangao. "Bwana tajiri?" aliuliza kwa sauti ya mshangao. Said akatabasamu na kumshika mikono yake kwa upole. "Ndiyo Aisha. Mimi ndiye mmiliki wa kampuni kubwa inayosambaza bidhaa nchi nzima. Nilijifanya maskini kwa makusudi, ili nijue kama kweli utanipenda kwa moyo wako na si kwa mali yangu." Aisha alianza kulia kwa furaha, akijua kwamba hakuwa ameolewa na kijana wa kawaida, bali na mwanaume wa ndoto zake, tajiri, mwenye upendo na mwenye heshima. Alimkumbatia Saidi kwa nguvu, akimshukuru kwa kumchagua na kumthamini. Kwa mara ya kwanza tangu baba yake alipofariki, Aisha alihisi kweli amefika mahali salama. Maisha yake yalibadilika kwa sekunde chache, kutoka kwenye nyumba ya udongo hadi kwenye jumba la kifahari lililojawa upendo na heshima. Wiki moja baada ya kufichuliwa kwa siri ya Saidi, habari za harusi yao na hali yake ya kifahari zilienea haraka katika kijiji chote na miji jirani. Magazeti ya kila siku na televisheni ya mitaa vilionyesha picha za Aisha akiwa amevaa gauni la kifahari, akiwa amemshika mkono Saidi, akiwa mke wa kweli wa bilionea. Zubeda, mama wa kambo, na Mariam, dada wa kambo, waliketi kwa shaka mbele ya runinga ya kijiji chao. Uso wao ulijaa mshangao na woga. Hakukuwa na maneno mengi kwa sababu kila picha na habari ilionyesha ukweli ambao hawangeweza kuupinga. Walijua sasa kuwa walimdharau Aisha na Saidi kwa sababu walidhani Said ni kijana maskini tu, wakati kweli alikuwa tajiri wa kutupa. Mariam alilia kidogo, akijua kuwa tabia zao za kudharau na kumdhihaki Aisha hazikuwa na faida yoyote, bali ziliwafanya waonekane wadogo mbele ya jamii. Zubeda alikamata mguu wa kiti chake, akijaribu kudhibiti hasira na aibu iliyomjaza moyoni. Walijua sasa kuwa kila dharau, kila kicheko cha dharau kilikuwa ni kosa kubwa. Baada ya siku chache, mama wa kambo na Mariam walifika nyumbani kwa Said na Aisha, wakiwa na mikono iliyojaa msamaha na unyenyekevu. "Aisha, tafadhali, msamaha wetu kwa yote tuliyoyafanya. Tulikosea kukuchukulia hivyo, bia." Zubeda alilia huku akipiga magoti kidogo. Mariam naye aliongeza kwa sauti ya hofu, "Aisha, sitahakiki kama ningeweza kuomba msamaha. Tafadhali, tuonyeshe huruma." Aisha alitabasamu kwa upole, akiwapokea bila hasira. Said naye alikazia mikono yake juu kidogo akiwapokea kwa heshima, lakini kwa macho yake walijua mioyo yao si safi. "Tumekuja tayari kuwasaidia, lakini mabadiliko yanahitaji moyo safi," Said alisema kwa upole. Zaidi ya hayo, Said alihakikisha kuwa mali zote za baba ya Aisha zilirudishwa mikononi mwa Aisha, ili mama wa kambo na Mariam wasiwe na sababu yoyote ya kudharau au kumdhuru tena.
Aisha alihisi furaha kubwa moyoni, akijua haki imetendeka na kwamba sasa maisha yake yalianza kuwa na amani na heshima kamili. Baada ya matukio yote ya majonzi na furaha iliyofichuliwa, Aisha na Said waliishi kwa amani na furaha kwenye nyumba yao ya kifahari. Kila kona ya jumba hilo ilijawa na upendo na heshima, na mara kwa mara Aisha alikumbuka maisha ya zamani ya mateso. Hata hivyo, sasa moyo wake ulikuwa umejaa furaha na shukrani kwa mume wake, Said, ambaye hakumchukulia kwa mali wala hakuishi kwa hila, bali kwa upendo wa kweli. Kila siku walikusanya wakati wa pamoja, wakicheka, kuzungumza na kupanga ndoto zao za siku zijazo. Said alijua kuwa siri ya kujaribu moyo wa Aisha ilikuwa ya thamani kubwa, kwani ilikuwa imemthibitishia kuwa mke wake alikuwa wa kipekee, mtu wa kweli anayependa kwa dhati, sio kwa mali. Aisha naye alijua kuwa mchumba wake hakuwahi kuangalia mali ya kifahari, bali moyo wa mtu. Mama wa kambo, Biote Kujaza. Zubeda alijifunza funzo la thamani lisilo na kifani. Kwa macho yake mwenyewe aliona kwamba kudharau au kumchukulia mtu kwa sura te kujaza maobi haya au hali yake ya sasa ni kosa kubwa. Aligundua kuwa kila mtu ana siri yake, mali yake ya kweli inaweza kuwa inayofichika moyoni, na ni vyema kuonyesha heshima na huruma kwa wote bila ubaguzi. Mariam naye alijifunza kuwa kiburi na dharau havileti chochote isipokuwa aibu na kupoteza heshima. Aisha aliapa moyoni kwake kuwa atasaidia wasichana wengine waliotendewa vibaya kama yeye. Alitaka kuhakikisha kuwa hakuna msichana mwingine atakayekosa haki au kupewa mateso kwa sababu ya malezi au hali ya kifamilia. Alihisi kuwa nafasi yake ya sasa ilikuwa fursa ya kuwasaidia wengine na kuwa mfano wa imani, upendo na uthubutu. Hadithi ya Aisha na Saidi inamalizika kwa maneno yenye uzito wa moyo. Upendo wa kweli haupimwi kwa mali, bali kwa moyo. Kwa hivyo, maisha mapya yaliendelea kwa amani, furaha na heshima. Aisha alijua kuwa changamoto zote alizopitia zilikuwa sehemu ya safari yake ya maisha, safari ambayo ilikuwa imemtia moyo kuwa mtu mzima mwenye moyo safi na ambaye angeweza kusaidia wengine waliokuwa katika hali ngumu. Katika dunia yenye tofauti za mali na hali, Aisha na Said waliishi kwa furaha, wakiwa na upendo wa kweli na furaha ya kudumu.